Bima Pub, urahisi wa maisha.
Katika mtanange huu wa ligi uliopitia hatua zote ambapo robo fainali ziliingia timu 14. Timu za wanaume watu wazima zilikuwa 8 na vijana chini ya miaka 18 zilikuwa 6. Timu za wanawake 4 zilienda moja kwa moja nusu fainali kutoka idadi yao. Ndugu mgeni rasmi, nusu fainali zilikuwa timu 12 ikiwa kwa maana wanaume timu 4, wanawake 4 na hali kadhalika kwa timu za vijana chini ya umri wa miaka 18 timu 4. Ndugu mgeni rasmi, timu ambazo hazikufuzu fainali za michuano hii ziliingia katika mshindi mtanange kutafuta mshindi wa tatu, ambapo kwa wanaume mshindi ni Majengo FC, kwa wanawake ni Mdori Queens na vijana chini ya umri wa miaka 18 ni McLaren FC. Ndugu mgeni rasmi, katika fainali timu zilizoingia ni kama ifuatavyo: wanawake Maweni Queens vice Mwada Queens, ambapo mshindi ni Mwada katika mechi iliyochezwa leo asubuhi. Under 18 Minjingu vice Maweni, wanaume McLaren vice Macedonia, ambayo imemalizika muda mfupi. Ndugu mgeni rasmi, timu zote 33 zilipata jezi na mpira moja. Ndugu mgeni rasmi, ligi hii ilifadhiliwa na mwekezaji wa taasisi ya Chemchem iliyoko kijiji cha Vilima Vitatu na kugharimu takriban ya fedha za Kitanzania milioni 99,220,000. Ndugu mgeni rasmi, katika ligi hii zitatolewa zawadi za washindi kama ifuatavyo: mpira wa miguu wakubwa, zawadi zitatolewa kwa mshindi namba 1 hadi 3. Mshindi wa kwanza atapewa milioni 2,500,000. Mshindi wa pili milioni 1,500,000. Mshindi wa tatu shilingi milioni 1. Mpira wa miguu wanawake Queens, mshindi namba 1 hadi 3. Mshindi wa kwanza milioni 1,500,000, mshindi wa pili milioni 1, mshindi wa tatu shilingi 500,000. Mpira wa miguu kwa vijana under 18, mshindi wa kwanza milioni 1, mshindi wa pili milioni 600,000, mshindi wa tatu 400,000. Pia wachezaji wote wa timu zilizoingia fainali kwa timu zote shiriki, yani timu ya wanaume, timu ya wanawake Queens na timu chini ya miaka 18 watapewa medali kulingana na nafasi zao. Wachezaji 17 wa timu ya mshindi wa kwanza watapata medali za dhahabu na wachezaji 17.
Naomba kukumbusha, tunaweza kufanya hii kwa sababu ya wanyama. Unajua hii Chemchem League, hii matunda ya kulinda manyama ya wanyama ya hifadhi. Sasa mi naomba uendelee kulinda wanyama. Sina mambo ingine.
Na hatimaye leo tunafikia mwisho. Chemchem Ligi safi. Kwanza nishukuru kwa kuweza kuratibu zoezi hili kuanzia mwanzo mpaka kufikia mwisho siku ya leo. Ni programu nzuri kubadilisha fikra za watu na watu kutambua nini maana ya uhifadhi. Haya yote yanafanyika kwa sababu malengo ambayo tulizamiria kwa pamoja kuamua kuhifadhi. Na hii kwa muktadha ya kuhifadhi wanyamapori tunaleta dhana ya kubalance mizania ya kubalance wanyamapori na rasilimali za watu, watu wenyewe. Kwa hiyo tunapoleta programu ya pamoja kwa maana ya dhana ya mchezo, tunafungua fahamu za watu, watu wa kutambua nini maana hifadhi, lakini kupata elimu na kufikiria kwamba na kila muhusika ni mhifadhi. Kwa hiyo nishukuru Chemchem pamoja na mdau wetu CCA au Chemchem kwa ujumla wake na wote walioweza kuratibu zoezi hili.
Lengo letu kubwa la michezo hii kwanza ni kupunguza uhalifu. Pia malengo makubwa ni kuleta umoja na mshikamano, kuondoa stress kwa wananchi. Lakini pia kipengele hichi, ndugu zangu wananchi na viongozi mbalimbali ambao mmefika mahali hapa kutoka kule Ngole, kutoka Nkaiti na sehemu mbalimbali, lazima wote tuwe chanzo cha kukemea matendo ya kihalifu. Tunaposema kwamba twiga walindwe ni kwa sababu kuna wahalifu. Pasingekuwa na wahalifu, hao twiga wasingeweza kufanyaje? Kulindwa.
Kwa majina naitwa Martin Ngongo, meneja mradi Chemchem Association. Kama mnavyoona tunahitimisha leo kipindi chetu cha ligi ya Chemchem Association, na katika hapa tumeweza kugawa wheelchair kwa mama mwenye uhitaji ambaye uhitaji wake umeweza kupelekea Chemchem Association kumuona na kumpatia mahitaji yake. Pamoja na katika hiyo, kama mnavyoona tumeweza kumidentify na mama anavyojieleza ni kwamba mume wake aliweza kumkimbia kwa sababu ya hili tatizo lilivyoweza kujitokeza la mtoto kuwa mlemavu, na sisi kama Chemchem tuliweza kujua shida yake na kuweza kumsaidia. Kwa hiyo mpango wetu kama Chemchem Association ni kufikia maeneo mbalimbali watu wenye hitaji maalum, kwa sababu tunaongea na wadau wetu wanaweza kutupatia vifaa hivi na kuwasaidia watu wenye hitaji. Tunafanya karibu sana na serikali ya kijiji, serikali ya kata na serikali ya mkoa katika kuhakikisha tunawafikia wananchi wote kwa ujumla, hasa wenye uhitaji maalum. Kama leo mmeona huyu mama tumeweza kumpatia, na tumeweza kutumia katika kipindi hiki cha michezo kwa sababu tunagusa jamii inayotuzunguka. Hawa ni wanamichezo wanaotoka katika ndani ya vijiji 10 vya hifadhi ambao Chemchem tunafanya nayo, ambayo tumeweza kuwakutanisha kwa habari ya michezo, vile vile kuweza kusaidia jamii katika kutoa mahitaji maalum kama hii ya wheelchair umeona tumeifanya jioni ya leo. Basi haya ni sehemu ya mahitimisho, tutakutana tena mwakani kama wakati kama huu. Ya tathmini kubwa ya michezo hii tumeweza kuibua vipaji hasa vya wanamichezo wa Manyara. Tuliweza kujua katika 2023 hii wana michezo wa Manyara, vijana wa Manyara kwa kweli wana vipaji. Kwa hiyo tunaenda kuhitimisha kwa kusema kwamba kutoa ahadi kwa mkoa kwamba tuweze kuibua vipaji vya wanamichezo wetu na kuweza kuvikuza, hatimaye wakaweza kufikia ligi daraja la kwanza na kuweza kuonekana. Kwa hiyo sisi kama Chemchem ambao ni wadau kuu wa michezo hapa Manyara, tunaenda kujikita na wanamichezo wengine katika kuibua vipaji vya wanamichezo wetu ili kufikia malengo yao wanayojiwekea. Kwa sababu tumegundua kwamba katika kuwawekeza kwenye michezo watajiepusha na ujangili, watajiepusha na shughuli ambazo hazina shughuli maalum na kuweza kujipatia vipato ambavyo vitaisaidia nchi yetu. Kama mnavyojionea wanamichezo wamefurahi na wamepata tuzo zao mbalimbali. Ya wanamichezo kama unavyoona kauli mbiu yetu Okoa Twiga, na wamesema kwamba wako tayari kupambana na wanaovamia wanyama na watakuwa ni mawakilishi na mabalozi wetu katika kupiga vita hivi vya ujangili, na wanasema wataendelea pamoja nasi na mwakani tutaona makubwa, na wanataka kuhakikisha kwamba wanafikia hata ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ari kwa mkoa ni kwamba tunataka tupate timu ya Manyara ya taifa ambayo itaingia ligi daraja la kwanza, ambao wamesema wao wanaweza. Kwa hiyo mwakani tutarajie makubwa sana kwa habari ya michezo hapa mkoa wa Manyara.